Tupo katika eneo ambalo lilitokea changamoto ya kuporomoka kwa mgodi hapa Nyandolwa. Mgodi ambao unamilikiwa na wenzetu kikundi kinachoitwa Wachapakazi. Na kama ambavyo mnajua katika ajali hii ambayo ilitokea tulipata changamoto ya mafundi 25 kufukiwa ndani ya mashimo matatu 103C, 106C na 20C. 106C lilikuwa na mafundi 6, 103C lilikuwa na mafundi 11 na 20C lilikuwa na mafundi 8. Na jitihada za haraka kabisa zilichukuliwa na kuanza kuokoa wenzetu mafundi ambao walikuwa wamefukiwa kwenye hayo mashimo. Na kwa haraka haraka shimo ambalo lilikuwa tunapata mawasiliano nalo ni shimo namba 106C, ndio ambako wale mafundi ambao walikuwa chini waliweza kufanya mawasiliano na mafundi ambao wako juu. Kwa hiyo jitihada za awali kabisa zikawa kwanza kuwaokoa wale ambao wako kwenye lile duara au shimo namba 106. Na katika shimo lile lilikuwa na mafundi 6, tulifanikiwa kuwatoa kwanza mafundi watatu kwa uharaka. Katika hao mafundi watatu, wawili walitibiwa na kuweza kupata ruhusa, lakini mmoja mpaka sasa hivi yeye yuko Bugando akiendelea kupata matibabu. Kesho yake tukampata fundi mwingine ambaye kwa bahati mbaya alikuwa na hali ngumu kidogo na tukampoteza kipindi akipata matibabu. Baada ya hapo tukapata wengine watatu. Kwa hiyo kwenye lile shimo la 106C ambalo lilikuwa na mafundi 6, tulifanikiwa kuwapata wote 6, ambapo watatu walikuwa hai na mmoja tulimpoteza wakati akipata matibabu, wawili tuliwapata wakiwa tayari wamepoteza maisha. Lakini shimo 103 ambao lenyewe lilikuwa na mafundi 11, tumefanikiwa mpaka sasa hivi kupata fundi mmoja, ambayo sasa inatupelekea jumla kuu kuwa kwamba tumeweza kuopoa au kuwapata mafundi au wenzetu 7 katika jumla ya mafundi 25. Kinachoendelea sasa hivi na ambacho ningependa umma uweze kujua ni kwamba jitihada zinaendelea za kuendelea kwenda kuwaokoa na kuwapata wenzetu ambao bado wako chini, ambao kwa sasa hivi idadi ni 18. Jumla ilikuwa 25, tumeshawapata 7. Katika hao 7, watatu wako hai, wanne wenzetu wametutoka, na ambao bado hatujafanikiwa kuwapata ni 18. Jitihada zinaendelea, na ambacho tumekubaliana nao ni kwamba familia hizi ziweze angalau kuteua watu wawili au watatu ambao tutaweza kuwatafutia eneo la kuweza kupumzika, lakini pia kuwasaidia na chakula. Sababu tunatambua wazi majanga kama haya hakuna ambaye atakuwa na amani ya kuweza kusema arudi nyumbani. Kwa hiyo familia zimetoa ushirikiano, wamechaguana angalau kila familia katika hizi familia 18 ambazo mpaka sasa hivi bado hawajapatikana, ambao tunaendelea na jitihada za kuwaokoa na kuweza kuwapata. Familia ziko hapa na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawaangalia, tunawapatia sehemu ambayo kwa kweli ni sehemu salama, lakini pia na kujitahidi kuweza pia kuwahudumia kwa mambo ya hapa na pale, chakula na mambo mengine madogo madogo ambayo sisi kama upande wa serikali tunaweza tukaendelea kuwapatia.